Hii leo ni Machi 5. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Yosefu wa Napoli, mtawa. Wazazi wa Yohane Yosefu waliishi kisiwani karibu na Napoli nchini Italia. Walikuwa Wakristo waliotoa mfano bora kwa wengine. Walijitahidi kuwalea watoto wao Kikristo kama ipasavyo. Zaidi ya hayo, mama wa Yohane Yosefu alizoea kutayarisha chakula na dawa kwa ajili ya wale waliokuwa na shida. Yeye mwenyewe aliwahudumia, na miongoni mwa watoto wao 7, watano waliingia utawa. Yohane Yosefu alipoingia utawa wa Fransisko, alikuwa na umri wa miaka 16, akavikwa kanzu ya kitawa. Tunaambiwa kuwa hakuivua kamwe kanzu hiyo usiku na mchana kwa muda wa miaka 64 aliyoishi kama mtawa. Alitaka abaki shemasi maisha yake yote ili afuate mfano wa Fransisko wa Asizi, lakini wakuu wake waliamua apadrishwe. Sifa yake ilivuma kila mahali kwa ajili ya utakatifu wake, pamoja na miujiza aliyoitenda na watu wengi aliowaongoa katika maisha yake. Alipoanza kuwa mzee, alikuwa karibu amepooza maungo yake yote, akawa mtu wa kujikongoja kwa fimbo. Makundi ya watu yalimfuata, wengine wakiomba mashauri yake, wengine baraka yake, na wengine walijaribu kukata vipande vya kanzu yake, ikiwa ni kwa sirisiri ili waende navyo. Mmoja wa miujiza mingi aliyofanya wastahili kutajwa kwa sababu watu wengi walishuhudia. Yohani Yosefu alikuwa amekwenda kanisani kwa sikukuu ya Mtakatifu Januari. Kulikuwa na umati mkubwa wa watu hivi kwamba mkongojo wake aliupoteza na hakuweza tena kupiga hatua hata mara moja. Alisali na kumwomba Mtakatifu Januari amsaidie. Pale pale akachukuliwa mpaka kwenye mlango wa kanisa kuu. Akaketi kwenye madaraja bila mkongojo, na mara rafiki yake mmoja mwenye gari akasimama na kushangaa kumuona pale na kumuuliza imekuwaje. Mtawa huyo akamjibu kwa furaha akisema, "Nimempoteza punda wangu, hebu nenda kanisani na humo utaikuta fimbo yangu." Rafiki yake akaingia kanisani akasikia watu wakipiga kelele, "Muujiza, muujiza!" Ule mkongojo ulikuwa ukirukaruka hewani juu ya vichwa vya watu. Waliokuwa nje ya kanisa waliuona ule mkongojo ukitoka mlangoni na mkono wake ukampiga Yohani Yosefu kifuani, kisha ukatua mkononi mwake. Mzee akashika kwa furaha mkongojo wake, akaondoka akajikongoja kurudi nyumbani upesi alivyoweza. Alikuwa mzee wa miaka 80 alipofariki dunia. Wakamzika na kanzu hiyo hiyo aliyovaa miaka mingi. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Machi 5, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohani Yosefu wa Napoli, mtawa. Mtakatifu Yohani Yosefu wa Napoli mtawa, utuombee.